Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba ametoa wito kwa viongozi waliopewa dhamana ya uongozi katika ngazi mbalimbali nchini kutumia nafasi hizo kutatua matatizo ya wananchi na si kujinufaisha wenyewe.
Jaji Warioba ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza kwenye mhadhara wa tatu wa uzinduzi wa hifadhi ya nyaraka za kumbukumbu mbalimbali za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maarufu kama Kavazi la Mwalimu Nyerere. Taarifa ya mwandishi wetu Egidius Audax inafafanua zaidi.
Tarehe 14 ya mwezi Oktoba kila mwaka Watanzania wanakumbuka kifo cha baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere aliyefariki dunia mwaka 1999 kwa kufanya mambo mbalimbali, ikiwa ni moja ya njia ya kumkumbuka kiongozi huyo. Kwa kutambua umuhimu wa muasisi huyo wa taifa la Tanzania, wasomi mbali nchini wameamua kufanya tafiti kuhusu mambo mbalimbali aliyowahi kufanya ili kusaidia vizazi vyote kuelewa historia yake, hususan matukio, mienendo na utendaji kazi wake maarufu kama Kavazi la Mwalimu Nyerere.
Shughuli mojawapo ya Kawazi ni kuhifadhi nyaraka tulizokusanya wakati wa utafiti wetu wa kuandika biografi ya Mwalimu.
Kwa umuhimu wa Mwalimu tukaona sio jambo zuri tukaacha tu kumbukumbu au kumbukumbu zile zilizokuwa zimekusanywa zipotee au ziwekwe katika ziwepo tu nyumbani kwa Profesa Shivji au kwa Profesa Saida au kwa Dr. Kamata. Kwa hivyo wakaona kwamba ni vizuri tuzihifadhi sehemu moja ili iwe ni fursa kwa watafiti wengine waweze kuja na kuziangalia na kuweza pia kuweza kujifunza.
Mgeni rasmi katika mhadhara huu wa tatu wa kumbukumbu mbalimbali za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unaofanyika jijini Dar es Salaam ni Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba ambaye aliwahi kufanya kazi kwa muda mrefu na hayati Mwalimu Nyerere.
Ukiona viongozi wetu, lazima huku nyuma viongozi wake na Mzee Kahama, kazi yao ilikuwa kuhangaika na matatizo ya nchi. Kazi yao ilikuwa kuhangaika na matatizo ya taifa. Kazi yao ilikuwa kuhangaika na matatizo ya wananchi. Siku hizi viongozi wamechukua matatizo yao, wanataka wananchi washughulikie. Yaani wananchi ndio sasa inabidi washughulikie matatizo ya wananchi. Yaani viongozi wanakwenda kushtakiana kwa wananchi. Wamechaguliwa washughulikie matatizo ya wananchi, badala yake wanagombana, wanataka kwenda kushtakiana kwa wananchi. Kwa nini walichaguliwa? Mimi nadhani mfanye kazi hii itakuja tusaidie, mkazane kabisa.
Kavazi la Mwalimu Nyerere ni kituo huru kilichoanzishwa ndani ya Tume ya Sayansi na Teknolojia Tanzania COSTECH mwaka 2014 kwa lengo la kuhifadhi nyaraka mbalimbali za hayati baba wa taifa. Egidius Audax, TBC, Dar.